Tanzania kama kampuni tumedhamini gazeti la Ijumaa katika kutoa zawadi kwa washindi. Hongereni sana, na najua kwamba hiyo itaenda kuwa chachu yenyewe kuendelea kusoma magazeti ya Ijumaa. Na sisi Cornwell Tanzania tumedhamini kupitia product yetu ya Allium. Product yetu ya Allium inasaidia sana magonjwa ya pressure, cholesterol na kusafisha damu. Kwa hiyo kama mtu ana changamoto yoyote inayohusiana na hayo, apitie gazeti la Ijumaa atapata taarifa nyingi sana kuhusiana na hiyo product. Lakini Cornwell Tanzania tunahusika na product nyingi sana za afya. Sisi ni waumini wazuri wa natural. Kwa hiyo kama wewe unapenda kujitibu au kwa kujihudumia afya yako kwa vitu vya asili kabisa, pitia kwenye peji za Ijumaa, pitia kwenye magazeti ya Ijumaa, utapata taarifa zetu huko. Asante sana.
Sana. Kwa majina naitwa Noeli John, ni mkazi wa Banana. Kusema kweli nimefurahi sana na hii zawadi ambayo nimejishindia, maana nimekuwa nikijaribu sana kushindania lakini nakuwa napoteza. Mimi nimefurahi sana. Mimi ni msomaji mzuri kwanza wa magazeti ya Risasi, Ijumaa, magazeti ya michezo, Spoti Xtra, Championi, lakini vile vile Ijumaa weekend nafurahi sana, nafurahi sana. Niliposoma gazeti la Ijumaa nikakutana na kisa kimoja ambacho kimenisisimua sana. Kisa cha yule mama ambaye alienda kuaga mwili wa Rais Dr. John Pombe Magufuli, akapoteza familia yake na yeye mwenyewe. Kwa kweli kile kisa kilinifanya mimi nikanunua gazeti la Ijumaa nikasoma kwa kina. Na hapo hapo nikaangalia kulikuwa kuna swali la CHEMSHA BONGO. Nilipoliona ndo nikajaribu kufuata utaratibu nikaufuata kama inavyotakiwa. Nikashangaa napigiwa simu naambiwa kwamba hatimaye umekuwa mshindi. Aisee, nilifurahi sana. Asante sana. Kusema kweli wa Tanzania wasome sana magazeti, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vinakuaga ni muhimu sana. Ni muhimu sana huaga vimewekwa kwenye magazeti. Watanzania tusome magazeti, tusome magazeti, kuna vitu vya muhimu sana. Sisi hatujui, vingine havitangazwi, basi hata redio hatusikilizi, hata magazeti na yenyewe tusisome jamani. Tusome jamani. Mimi mojawapo ya furaha ambayo nimeipata siku ya leo ni mojawapo ya kusoma gazeti la Ijumaa, nimepata kazawadi jamani. Sasa
Huo mzigo unaenda kufanyia nini sasa?
au mzigo mmojawapo mmoja nitatenga niwe nanunua gazeti hivyo hivyo, yani 10,000 moja natenga nanunua gazeti, nyingine naenda kununua bando. Bando si unajua shida sasa hivi.
Kwa hiyo wasome magazeti na sio magazeti tu, gazeti la Ijumaa.
Gazeti la Ijumaa, yani gazeti la Ijumaa linakuaga na matukio na burudani. Yani kwa hiyo kwa sababu linakupa vitu viwili, burudani na michezo. Sasa kwa hiyo yani ina maana kwamba yani ni gazeti moja zuri sana, na hili linapatikana Ijumaa pekee.
Asante.
Kwa majina naitwa Fatma Mwaimu, ni mkazi wa Bunju B. Na furaha kushinda, yani kiukweli siamini kwanza. Maana kama bahati kushinda ni sijui nisemeje. Furaha imepitiliza.
Furaha imezidi kina.
Ila
Sasa huo mzigo unaenda kutumia kufanyia nini?
nitanunua tena magazeti nisome.
Sawa.
Ndani sijui niseme, nitanunua, nitazidi kununua
Ni budget kwa ajili ya
magazeti.
Haya, unawaambia nini sasa wasomaji wengine nao wanaweza wakashinda au?
Mi naomba tu niwaambie tusione masiara kwenye vitu kama hivi, tuwe serious. Yaani tukisoma, yani tusiseme kwamba uongo sijui unadanganywa. Hapana, ni kweli kinachomaanishwa.
Asante sana. Wana surprise hapa, wana kitu wanataka kufanya kwa washindi wetu wa CHEMSHA BONGO ya Ijumaa. Tuwasikie.
Kitu cha kwanza, Cornwell Tanzania sisi tunafanya huduma za natural. Naturopathic ni njia za asili. Na katika vitu tunavyofanya ambavyo kitaaluma kabisa tumesoma na tuna hiyo knowledge, tunafanya kitu kinaitwa body screening. Body screening tunakuscreen mwili wako wote kuona unavyofanya kazi. Sasa hawa washindi wetu leo tutawapa hiyo ofa ya kufanya body screening. Hiyo ofa ina thamani ya 70,000. Kwa hiyo sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo unapokuja pale kwenye kliniki yetu ya Victoria, Utafanya body screening, daktari ata analyze kabisa kwambia kitu gani kinafanya nini, nini kinaendelea kwenye mwili. Kama kuna kitu ambacho kingejitokeza miezi 3 mbele, tutakijua mapema. Kwa hiyo kama ni unakunywa maji au utafanya mazoezi au unatakiwa kula nini, utaambiwa pale pale. Ili hichi kitu kisijitokeze, kafanye mazoezi. Au hichi kisijitokeze, kale kitu fulani. Kuna watu wengine wanakunywa tu ma soft drink hawanywi maji. Kwa hiyo mwili unavyokuwa unakaukiwa, figo zinaanza kukosa ile energy. Kwa hiyo kile kipimo kitaonyesha ile energy flow ya kwenye figo au energy flow ya kwenye ini au energy flow ya kwenye mapafu. Kwa hiyo kama ungeumwa miezi 6 mbele, tunaweza kujua mapema leo. Kwa hiyo tukakwambia badala ya wewe kunywa ma soft drink yako, anza kunywa maji lita 2-3 kusafisha ili energy iweze kuwa nzuri. Watu wengi hawajui kwamba mwili una 70% ya maji. Kwa hiyo yale maji kazi yake ni kusafirisha virutubisho na kusafirisha uchafu. Sasa wakati mwingine mtu anakosa choo anachukulia kawaida tu. Sio kawaida. Kuna kitu unakosea. Ukifanya ile body screen tutakwambia unakosea nini. Tukishajua unakosea nini, tutakishughulikia mapema kabla hujaanza kunywa madawa, na madawa yanaweza kuwa chakula. Unaweza ukafanya chakula kwanza kikawa dawa.
Hiyo body screening
Yaani tuna screen mwili wako. Hapana, ni kitu simple sana.
Mtu asije akajua ni upasuaji.
Hapana, ni kitu simple sana. Yaani ni kitu tu ambacho kinafanywa na daktari mtaalam kabisa. Kwa hiyo hichi ni kifaa ambacho kinapitia kitu kinaitwa meridian. Kwenye mwili wa binadamu kuna njia za umeme. Kama vile tunaona umeme wa kawaida una njia zake, na mwili wako una njia za umeme. Na zile njia za umeme zinakupa taarifa ya kinachoendelea kwamba umeme ule una sehemu gani unaenda na sehemu gani hauendi, na unaenda kwa kiasi gani, kile kiwango kinachoenda kinastahili au kiko chini sana. Kwa sababu supply ya umeme ndio supply ya energy. Umeme si ndio energy? Na hiyo supply ya energy ndio supply ya virutubisho, yani ndio jinsi virutubisho vinavyosambaa. Kwa hiyo kama mfano mtu ana uvimbe, kabla ule uvimbe haujafika kuwa mkubwa, kuna vitu kwenye mwili vinaanza kushindwa kufanya kazi yake. Kwa hiyo ukifanya kile kipimo kinatuonyesha kwamba ni kitu gani hakifanya kazi yake, alafu ndo unaanza kushughulikia. Inawezekana ulitakiwa tu kufanya mazoezi, labda unakaa sana. Inawezekana ulitakiwa kuacha kula vyakula mafuta, ule labda nazi, labda ulitakiwa, yani inawezekana ni vitu simple, lakini kwa sababu watu hawajui, wanasubiri mpaka aumwe ndo aende akamwone daktari. Sasa hapo unakuta ameshaenda mbali zaidi. Kwa hiyo hata watu wenye masuala ya uzazi wengine unakuta ni kitu cha kawaida tu, labda kuna vyakula anakula vinavyomuaffect, angebadilisha angepona. Lakini tunasubiri mpaka tupate dawa kwenye kila, sio kila kitu kinahitaji dawa, vingine vinahitaji tu chakula. Sasa ile body screening, ile kupima hizo njia za umeme itakupa taarifa. Utashangaa sana kwa sababu inaonekana kama simple, lakini hata mtu akienda huko kufanya mapimo makubwa akija pale, tunaenda moja kwa moja kwenye point, shida iko pale. Kwa sababu usipotibu chanzo cha tatizo, kama unaumwa na kichwa, ukiendelea kutibu kichwa na hujui kwa nini kichwa kinauma, kichwa kitapona, kitapoa. End of the day kile cha uhalisia wa tatizo utajitokeza. Kwa hiyo kuna watu wana shida ya tumbo au wana shida ya miguu au wana shida ya nini, lakini maumivu yanatokea sehemu nyingine. Kwa hiyo ile body screen itatuonyesha shida imeanzia wapi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.